Zangu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya baada ya kuondoka magharibi, aliondoka kwa utulivu akiwaambia masahaba, alaikum bisakina, si ruhusa kupiga makelele wala talbia. Kaondoka hapa akaelekea katika kiwanja cha Muzdalifa. Alipofika huko Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali jamu taakhir. Ina maana ya kwamba Arafa hapa magharibi imempita, hakuswali swala ya magharibi, alikwenda kuiswali kwenye uwanja wa Muzdalifa. Tupo eh? Alikwenda kuswali kwenye uwanja wa Muzdalifa kwa mtindo ule ule, adhana moja na ikama mbili. Kaswali jamu taakhiri, kwa maana ya kwamba ulipofika wakati wa Isha ndipo aliposwali Mtume sallallahu alaihi wasallam magharibi na Isha, magharibi rakaa tatu na Isha rakaa mbili kwa ikama mbili. Yaani kaleta ikama akaswali magharibi, halafu alipomaliza akaleta ikama akaswali Isha. Hapa hakuna kablia wala baadia wala qiyamul layl. Sije ukafika ukajifanya mcha Mungu mno, ndio ukaona ndio mahala pake hapa, silali leo hapa. Mungu leo ashuka hajaondoka labda hapa do, ukaanza kugaragara mchangani, unaona unasujudu sana kwamba ndio ibada. Kadri utakavyojifanya mjanja, ibada yako huwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa hakufanya qiyamul layl, ni kwamba alilala. Alilala hapa, na ni sehemu muhimu haja akifika hapa alale. Tumesema kuhadharisha wanaotaka kwenda kuhiji kwamba kuna hali inayojitokeza hivi sasa, mkawafina, watu wenye tamaa, kwa sababu hili eneo la Muzdalifa ndogo, basi wanawapitisha watu juu juu. Hapa Muzdalifa wana hapa sio lazima kulala hapa, kakupitisha kaenda kubwaga nani Mina tena. Hii ndio hali iliyopo sasa. Kama ni haji, muhakikishe kwamba huyu dereva mumkabaro mpaka wateremshe, mlale, mswali swala ya alfajiri, muidiriki mko pale. Ndipo alipofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, aliswali swala ya alfajiri. Baada ya kuswali swala ya alfajiri, halafu akasubiri jua kuchomoza, akaleta istighfari pale na talbia na nini, akaomba sana Mwenyezi Mungu napo vile vile kusubiri jua lianze, sio kuchomoza, lakini ule wekundu uchomoze sana, ndio hatua ambayo inatakiwa ifanywe kutoka hapa. Halafu hatua inayofuatia sasa, ambayo sikuwahi kuiandika, ni kuondoka kabla ya jua kuchomoza. Hapa mhakikishe mnaondoka tena kwa haraka, sio tena Muzdalifa mnazubaa, muondoke haraka sana kuelekea wapi? Jamra, Jamratul Aqaba, sehemu ambayo iko Mina, sehemu ambayo ina viguzo kama hivi vitatu, ndio Waswahili au watu wanaita mahala pa kupiga mashitani. Sunna vile vile, jambo ambalo tunakumbushana kabla ya kuondoka huko, kwa wale ambao ni madhaifu katika wanawake na watoto na wagonjwa, imesuniwa kuondoshwa Muzdalifa mapema baada ya usiku tu. Wao hakuna ulazima wa kulala pale, wao wanachukuliwa mapema wakatangulizwa Mina, wanatangulizwa kule kwa sababu ya fujo, zahma. Wakati wa Mtume alihiji na watu 100,000 walikuwa ni wengi kwa zama zake. Leo unapata habari kwamba sasa watu wanahiji milioni 2. Kwa hiyo ni aula zaidi hawa wanawake na watoto na madhaifu kutangulizwa kule, kwa sababu eneo hili la Muzdalifa ni dogo, ni dogo sana kiasi ambacho kwa hakika watu wanaumizana sana, na magari yanakuwepo mengi sana, pamoja na matrafiki kuwepo kuonyesha majia na nini, lakini wageni ni wengi, watu wengine wanakuja na magari yao. Kwa hiyo imesuniwa kwa wale ambao ni wazee, wagonjwa, wanawake kutangulizwa Mina, lakini hawaruhusiwi kupiga Pamoja na kwamba iko rai kwamba wanaweza wakapiga usiku, lakini rai yenye nguvu ambayo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaona katika hadithi sahihi, walitangulizwa tu, lakini ilikuwa kupiga mawe ilikuwa baada ya swala alfajiri. Kupiga mawe ilikuwa baada ya swala alfajiri. Tupo jamani. Hatua nyingine ambayo inafuatia, hii njia ambayo mliipitia mwanzo, kwa sababu Mina ni karibu na Maka. Mkitoka Arafa, mkitaka kwenda Arafa mnapita Mina kwanza, ndio mnakwenda Arafa. Ile njia ambayo mliitumia kuendea Arafa tarehe 9, kisheria mnatakiwa muibadilishe, msitumie njia hii. Ndio sunna ya Mtume. Mara nyingi hata siku ya Hija tunaona katika swala Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitoka swala, kwenye swala akimaliza harudii nyumbani kwa njia ile ile aliyoipitia mwanzo. Hii sasa inataka mtu awe makini sana katika kutaka kuifuata sunna halisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hija. Na wako watu wanajitahidi sana katika kufuata vitu namna hii, hawapuuzi, kwa sababu hija ni mansak, ni yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipuuza puuza ndio hujui sasa hija yako safi au sio safi. Lakini kuna wale wengine wanataka kujitakasa kweli kweli, kila hatua aliyopita Mtume wanauliza ni wapi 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 wapite. Si masala ya kwenda tukifika tarehe 9 uko wewe sasa mimi bwana popote nitakupelekwa ndio huko, haimo. Kwa hiyo hatua nyingine inayofuatia ni kupiga mawe. Na kupiga mawe kama tulivyosema, siku hiyo inakuwa ni shetani mkubwa au jamaratul aqaba. Ni nguzo moja tu, mnapiga pale mawe vijiwe saba, vijiwe saba ambavyo havitakiwi viwe vikubwa kama vile jiwe la kupigia mnyama au ni kitu gani. Ni vijiwe vidogodogo ambavyo vitakuwa havimuumizi mtu hata ukimpiga, viwe idadi yake ni saba. Kwa hiyo hatua inayotakiwa kufanya pale ni kupiga vijiwe, na wakati ukipiga unakabir, unaleta basmala na takbir, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar mara saba. Tupo jamani? Hiyo ndio hatua ambayo inafuata. Halafu hatua nyingine inayofuatia ni kufanya tahallul. Tahalluli ambayo bado inahesabiwa ndogo. Kwa maana gani? Uliohalalishwa baada ya kupiga mawe, bado kuna jingine moja umeharamishwa nalo la kumwingilia mkeo. Pale unachotakiwa kufanya ni kunyoa nywele halafu unachinja mnyama ambaye anaitwa hadi, unamchinja mnyama. Kwa hiyo ukishachinja mnyama unaweza kuvaa nguo baada ya kunyoa au baada ya kuchinja, ruhusa imeruhusiwa. Lakini tahalluli hiyo ukivaa nguo huruhusiwi, kujitia manukato unaruhusiwa. Yale mengine yote ambayo yamekatazwa unaruhusiwa, isipokuwa tendo la kumwingilia mkeo. Hii ndio hatua ambayo inatakiwa ifanye mtu ambaye atakuwa amekusudia hija ya tamattu, ambayo amefanya umra kabla ya hija na akawa hana uwezo wa kuchinja, labda akapotelewa ni pesa au hakuongozana na mnyama, huyo anachotakiwa kufanya ni kufunga siku 3 akiwa Maka saumu badala ya kuchinja, siku 3 akiwa ndani ya Maka na siku 7 akiwa nje karudi kwao. Hii ni badala ya nini? Ya kuchinja mnyama. Sisi je, tuliokuwa huko ambao hatukushiriki kwenye hija, sisi tunatakiwa nasi tuchinje vile vile udhiya hizi zinaitwa. Wengine katika wanachuoni wanasema ni wajibu, wengine wanasema ni sunna iliyokokotezwa. Dhehebu ambalo limeita ni wajibu ni dhehebu la Kihanafi. Na kweli ukienda Pakistani siku ya hija, siku ya udhiya ile tarehe 10, watu wote wanachinja. Yaani idadi ya watu wasiochinja ni ndogo sana. Hata wale maskini pia wanadunduliza pesa zao tangu mwanzo wa mwaka Kwa nia ya kuchinja siku ya udhiya. Hii imepelekea katika nchi ambazo zinachinja wanyama wengi sana wasiokuwa mahujaji ni Pakistan na bara Hindi ambapo sehemu wanaishi Waislamu, kwa sababu wana madhehebu ya Kihanafi. Kwa kweli wanachinja wanyama wengi sana mpaka kunakuwa na israfu ya nyama. Siku hiyo watu wanazikataa nyama zilipokuwa nyingi. Maana sheria ule wewe na uwape wasiokuwa na uwezo. Ukipita kwenye mapipa ni matumbo, maini na mafigo. Hayaliwi siku hiyo. Watu walipokuwa eti wameneemeka, kula matumbo ni aibu kubwa siku hiyo. Basi utayakuta yamejaa kwenye mapipa. Hata ilikuwa tukitembea Tasado, angepatikana Mtanzania hapa mjanja, angetafuta jikontena la friji akayajaza, akaja akayauza huko, akaja kuwagaia watu. Kwa hakika inatupwa tu. Kitu chenye thamani ni ngozi, ngozi tu. Na ngozi watu wanaofaidika nazo ni watu wa madaris, sio kwa kupiga ngoma, lakini kama ukwetu. Maana hapa watu wakitafuta ngozi siku ya Idi, basi enda katengeneze madufu. Kule wanazichukua wale watu wenye madrasa, wanakwenda ziuza kwenye viwanda vya ngozi, wanapata pesa kwa ajili ya kuendesha madrasa zao. Sijaona mimi madrasa ikipiga ngoma kule Pakistan. Nafikiri dhehebu la Kihanafi katika dhehebu ambalo limekuwa kali sana na mambo ya madufudufu haya. Ama ingelikuwa huko kwetu, ukiona mtu haja kuomba ngozi, yeye atakupiga ngoma za daku au nani, ngoma za maulidi. Hili ni jambo ambalo kwa hakika kwa huku kwetu ni katika sunna iliyopotea. Huu ni ukweli, lazima tuseme kwamba hata wenye uwezo vile vile wanakuwa hawachinji kwa ile itikadi kwamba hii ni sunna tu, sunna sunna, yani kwa maana sio jambo la lazima. Kwa hiyo wanaochinja ni wachache, na wale wanaochinja vile vile hawawapi mafakiri, wala ni maasusa majumbani, kazi kuyakaanga na kuyachoma majinyama. Hawawapi maskini wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo ni juu yetu ndugu zangu Waislamu kuhuisha sunna hii ya udhiya ambayo ni sunna ambayo imekokotezwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe kabla ya kuhiji alikuwa akiifanya sana, akichinja yeye mbuzi wake mwenyewe na mbuzi kwa ajili ya ahli yake, mbuzi wawili akiwachinja, kama huna mmoja Wengine wajanja, mi kuku tu. Hii hakuna, sioni kama kuna hadithi inayozungumza habari ya kuku au ndege. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo ni muhimu Muislamu anatakiwa aifanye. Ama kwa watu ambao watakuwa uwezo wao ni mdogo wa kuchinja ndani ya Maka, wanaruhusiwa kujikusanya watu saba na kuchinja mnyama mmoja, ima ngamia au ng'ombe. Tupo eh? Kama ikiwa hakuna uwezo wa kuchinja kila mtu mnyama wake, kwa wale waliokusudia tamattu, basi wanaruhusiwa kujikusanya watu saba na kuchinja ng'ombe mmoja au kuchinja ngamia mmoja. Hii itatosheleza ibada ile ya kuchinja. Imeeleweka jamani? Hii nayo ni ruksa ambayo imetolewa kama alivyoanzishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuchinja si lazima iwe ni Mina, sehemu yoyote katika haramu ya Maka unaweza ukachinja, ila watu kwa sababu ya tabu wanaamua kuchinja pale pale, na wanyama wengi wanaletwa pale pale. Na sasa alhamdulillah, mambo yamewepesishwa zaidi. Hivi sasa kuna shirika lililoanzishwa na benki ya Kiislamu, ni kazi yao wao kukusanya mbuzi kadri ya idadi ya mahujaji wanaofika. Wanajaribu siku hizi, ukiingia pale Hija airport au ukiingia kwenye meli, ukiingia katika port pale Jidda au kwenye manfadhi yoyote ya kuingilia Maka, kunakuwa na kompyuta ambazo zinakuwa na zinatoa habari Wizara ya Hija, mahala maalumu ambapo kila haji anapoingia basi kule anatiwa kwenye kompyuta, inajulikana namba yake kwamba sasa wamefikia idadi ya watu kadhaa. Kwa hiyo mpaka ikifika tarehe 10 wanajulikana exact namba ya mahujaji waliotoka nje.
Na vile vile wale wanaoingia ndani sehemu za mipaka kunakuwa na watu, kazi yao kila mtu akija anaangalia gari inapitisha watu wangapi, wanaandika. Habari zinapelekwa haraka, inajulikana idadi ya hija walioingia mwaka huu ni kiasi kadhaa. Ndio maana utasikia mara tu baada ya tarehe 10 ile serikali inatangaza mwaka huu wamehiji watu milioni 1 na laki kadha kadha. Ni hali ya kisasa. Sasa wale mbuzi wanaletwa kwa idadi ya mahujaji, ikiwa idadi imeongezeka wanaletwa haraka wengine. Kwa hiyo wanachofanyiwa mahujaji, wanapewa makadi kwa mtu ambaye anataka kuwakilisha ilo shirika, ni wakala sasa, niaba. Ni sawa na kumpa mtu pesa, nenda kanchinjie. Kwa ile zahma ilivyokuwa kubwa, hii inaonekana njia nyepesi. Unanunua wewe mbuzi, unapewa kadi. Hata ukiamua kumchinja mwenyewe siku hiyo, ukienda ukionyesha ile kadi, waambiwa huyu mbuzi wako unanunua, mchinje kama unataka, au wataka kumuona utapewa, au wataka kupewa nyama pia utapewa. Lakini watu wengi wanaona tabu, wanawakilisha ile shirika moja kwa moja, na ndiyo zile nyama mnaona zinaletwa huko, zinasindikwa, zinawekwa, zinahifadhiwa kwenye mafiriji. Baada ya hija zinagaiwa nchi za Kiislamu kwa watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo mtu hivi sasa kama ikiwa anaamua kuwepesisha hija yake, kwanza akifika Jida tu pale ananunua ile kadi ya mnyama, anakuwa tayari kishawakilisha mtu wa kumchinjia, hana habari kabisa. Lau kama watakakula ufuate sunna hasa ya Mtume, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja wanyama wengi karibu 100 na ngapi sijui, kwa ajili ya kutasadaka. Halafu akaagizishia kila mnyama abebwe kipande atiwe katika masufuria, wakapikwa pamoja, akanywa supu pamoja na nyama kidogo iliyokuwekwa mle ndani. Kwa hiyo ni sunna, ukichinja 10 upate kidogo kinyama moja moja, sio vibaya, ni vizuri zaidi. Na kuchinja mwenyewe ni bora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kachinja mwenyewe. Hatua nyingine ambayo inafuata ni baada ya kunyoa, imamu ambaye anaongozana na mahujaji. Jambo hili halipo siku hizi kwa sababu Waislamu wamesambaratika, hawana imamu mmoja, lakini ingepaswa siku ile nayo pia imamu wa Waislamu atoe hutuba maalumu siku ile ya kuchinja, kwa kuwanasihi Waislamu na kuwakumbusha mambo muhimu ya ibada ya hija. Ingepaswa iwe hivi, lakini bahati mbaya siku hizi hakuna imamu wa Waislamu. Mfalme wa Saudia sio imamu wa Waislamu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halipo, na Waislamu tunawajibika kuwa na imamu. Hivi sisi sote kama ikiwa tutakufa katika hali ya kwamba hatukereketwi na kutokuwa na imamu, basi tunakufa katika hasara, kwa sababu imama ni katika misingi ya itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Kuwa na imamu mmoja Muislamu, khalifa wa Waislamu, ni jambo la kimsingi. Sisi tushasambaratishwa na makafiri, tukikaa hivi hivi tu tumeridhika, basi tuko katika hasara. Lakini yule aliyekufa na nia ya kujuta kwa nini tuko katika hali hii, basi ana nafuu. Ama yule ndio mwenye kupigana katika kufika katika hali hiyo, basi ana nafuu zaidi kuliko yule mtu anayelala akawa aridhika, atawaliwa, yupo tu anasema ndio hali ilivyo. Kwa hiyo ingepaswa imamu atoe kama kiongozi wa Waislamu siku hii. Kinachofuatia baada ya kufanya mambo haya ya kuchinja huku Mina ni kuelekea Maka tena. Kwenda kule ni kwa nia ya kufanya tawafu, inaitwa tawafu lifadha. Tawafu lifadha. Ukifika kule Maka, unachotakiwa kufanya ni kuzunguka Al-Kaaba mara 7. Kwa wale ambao wamekusudia hija ya tamattu, wao watazunguka mara 7 pamoja na kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa. Ama wale waliofanya hija ya kirani ambao hawakuwahi kuvua kufanya tahalluli yoyote tangu waingie Maka, basi wale wameruhusiwa hawafanyi sa'i baina ya Safa na Marwa. Tupo eh? Kwa hiyo hii nayo ni katika ibada muhimu, ni katika nguzo za hija kufanya tawafu ya ifadha, na inafanyika siku ile ile ya tarehe 10. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya siku ile. Baada ya kumaliza kuchinja, akaongozana na masahaba Wakenda wakafanya tawafu ifadha. Baada ya kumaliza sasa tawafu kwa waliofanya kirani au waliofanya nani hii, hatua ya mwisho inayofikia baada ya sa'i, utakuwa umeruhusiwa mtu rasmi kufanya tahalluli kubwa, yaani yale yote sasa yaliyobakia yaliyoharamishwa sasa ni halali kwako. Kama utaweza kukaa Maka na mkeo kwenye hoteli huko tena siku ya tarehe 10, furaha kwako, ruhusa yaumul Eid, hakuna gogoro tena, umehalalishiwa mambo yote ambayo umeharamishwa, ila tu kinachotakiwa tarehe 10 kuamkia tarehe 11 ni lazima uende ukafanye mabitu bimina, yaani kwenda kulala katika viwanja vya Mina. Hili ni jambo la kimsingi kabisa, hairuhusiwi kama tutakavyoona kwamba ukiacha kufanya hivyo basi utatozwa ushuru, tuseme utatakiwa ulipe jambo fulani. Lazima uende ukalale kule. Nia ya kulala kule ni kwamba ukae kule ili siku ya tarehe 11 baada ziwali, baada ya jua kupinduka, kwenda kupiga jamarati zote tatu. Jamarati zote tatu, ukianza na mdogo, katikati, mkubwa. Hivi ndio inavyotakiwa. Ukimaliza utakuwa umemaliza siku hiyo, shughuli za siku hiyo umezimaliza, shughuli za siku ya tarehe 11 umemaliza. Na watu wengi wanakwenda baada ya swala ya dhuhuri au kabla ya swala ya dhuhuri, wanakaa pale wanavizia, wanakuwa karibu na zile jamarati. Ikifika tu jua likipinduka wanaanza kazi, lakini saa hiyo ndio saa ambayo inakuwa na zahma kubwa sana. Kwa hakika ndio saa ambayo watu hufa sasa kwa ajili hiyo. Lakini sasa mara nyingi watu ambao wana hikima zao, ambao ni wanachelea kupata matatizo na tabu, wanasubiri kwa sababu muda unaruhusiwa mpaka kabla ya magharibi. Kwa hiyo ukitaka wepesi, ndio saa ambayo utakuta watu wamepungua ni kabla ya swala ya magharibi. Mara nyingi mimi nikiwapeleka wazee nilikuwa nawapeleka saa 11, ukenda utapiga mawe kwa raha kabisa. Unakwenda unapiga saa kwenye ukuta pale mpaka chini, na ukachungulia ukaona na kila kitu ndani. Hakuna vitu vya ajabu, ni ukuta umejengwa kama hivi, umejengwa na kinu kama vile karai la kupokelea yale mawe. Hamna kitu chochote cha ajabu kusema kweli. Basi utaona maajabu kwamba watu wengine waja na matofali, wengine waja na viatu, wengine mafimbo na nini, hamasa za kumpiga shetani. Lakini hakika kinachotakiwa ni mawe, na ndiyo yaliyopo hapa. Kwa hiyo unapiga yale mawe yako, mashetani yote hayo kama mtaita mashetani, alafu wewe unakuwa umemaliza shughuli za siku ile tarehe 11. Tarehe 12, yaani 11 kuamkia 12, pia pana ulazima wa kulala pale Mina. Lazima uwepo pale ulale, ili nini? Uamke tarehe 12 adhuhuri tena hiyo, uende ukapige mawe katika sehemu tatu zile tulizozungumza. Kama ikiwa umeamua kubaki, basi utabaki mwezi 13 utakwenda kupiga tena. Lakini kama una haraka, unaruhusiwa kuondoka Mina pale kwa sharti jua liwe limezama katika hali ya kwamba umeshaondoka katika kiwanja cha Mina. Jua likikuzamia na wewe uko katika Mina, basi huruhusiwi kuondoka tena, itabidi ukae pale. Sasa angalia, hii ni ruhusa ya kufanya ziada katika ibada, lakini ajabu ni watu wachache kweli kweli utakaowakuta wako tarehe 13 kwa hiari yao wamekaa wangojea kupiga mawe. Sehemu kubwa kabisa, 98% ya mahujaji wanakuwa wanaondoka kabla ya magharibi. Kwa nini jamani? Hija inakuwa ina taabu kweli kweli, taabu ya kiwiliwili.
Ndio maana utakuta mahujaji kapangiwa ndege ya mwisho kuondoka Maka, lakini hataki. Maafisa ya Tanzania wako taabuni kweli kweli, kila mtu atakaondoke kwanza, kachoka kweli kweli. Na hii mara nyingine tunasema ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuujalia ule mji wa Maka, haramu ile, hauna hali ya hewa ya kumfanya mtu apende kukaa pale, juu ya utukufu uliokuwepo, lakini hali ya hewa yake haimruhusu mtu kukaa pale, ila mtu aliyekusudia kwa malengo kabisa. Lakini ile hali ya kwamba hapa pana hali ya hewa nzuri, basi wallahi Maka ingekuwa ina watu wengi sana. Lakini hali ya hewa yake kwanza hakuna baridi, ni joto tu. Baadhi ya miaka michache ndio inakumbwa na hali ya hewa ya nani. Kama hivi sasa hija inaelekea kwenye mwezi Disemba, mwezi wa Dhulhijja, baada ya miaka 10 labda itaelekea mwezi Disemba. Mwezi Disemba kwa kule Maka ndio kama hii hali ya hewa ya sasa, sio kuna baridi, lakini aghlabu ya miaka mingi kunakuwa na jua kali sana. Ndio maana watu wanaokwenda Maka huja na visa vya kuchekesha. Ukenda kule jua liko hapo lateremshwa mpaka kwenye Kaaba, hamna jua limeteremshwa, ni lile jua kuwa kali linawafanya watu wanaona kwamba labda jua limeteremshwa. Kuna visa vingi ambao jua la nani hii na msikiti wapanuka, sijui wapanuliwa bwana. Kama ulikwenda mwaka miaka 5 iliyopita ukienda sasa tofauti, mfalme ndio anaopanua bwana. Hivi jana juzi kapanua msikiti wa Madina tena maradufu zaidi ya vile ilivyokuwa nyuma, amefungua ule ufunguzi wa mashuhuri mpya iliyojengwa. Hakuna vitu vya ajabu ajabu namna hiyo. Na ile Kaaba inatiwa mafuta mazuri na watu, nimeona hivi hata pale kwenye kaburi la Mtume pia kunatiwa mafuta mazuri. Sende pale una makurafati yako ndio pafuka mafuta mazuri ukadhania yatoka kwenye ardhi yao, yatoka kwenye watu kazi yao wamewekwa kazi kupaka maaludi tu pale. Kwa hiyo mtu asiende kule akaleta vitu vya maajabu ajabu. Sio wengine wasema, mmoja nimsikia asema no, katika maajabu niliyoona pale, zunguka yangu yote na watu vipapa viko wazi, lakini sijasikia harufu ya jasho. Mtu akifanya tawafu anafanya katika hali ya kwamba yuko katika tahara. Kwa hiyo akimaliza mtu tawafu ya ifadha, akienda kupiga mawe pale, akimaliza siku ile, kinachomkabili pekee cha kukamilisha ibada ya hija ni kufanya tawafu ya kuaga inayoitwa tawafu widaa. Kama ndio wewe ni mwenye haraka ukaondoka mbio siku ile ya Mina ya tarehe 12, huu unakuja zako Maka huko, basi unachotakiwa kinachokukabili kama haji cha mwisho kabisa ni kufanya tawafu ya kuaga. Na kinachotakiwa ukishafanya tawafu ya kuaga, basi usibaki tena pale. Ukishaaga wewe utakiwa utoke katika haram, mikati, huruhusiwi kubaki. Tupo jamani? Nafikiri hii ndio kwa muktasari ndio hatua ambazo muhimu za ibada ya hija. Tutakuja kuzungumzia kwa undani zaidi na kwa dalili katika hadithi iliyopokewa na Jabir inshallah, na tutazungumzia vile vile fidia zinazotakiwa kutolewa kwa wale ambao wamekwenda kinyume, ima kwa kuacha jambo la wajibu ambalo natakiwa alifanye mtu akaliacha, au kwa kufanya moja katika yaliyoharamishwa anatakiwa afanye nini. Haya ni katika mambo ambayo bado hatujazungumza. Tutaendelea tena na darasa letu la ibada hii ya hija, na tutazidi kuyaweka wazi yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba, kwa maana ya Waislamu wote kwa ujumla, sio wale mahujaji. Kuna kisa kingine cha Bibi Aisha alipopata hedhi, aliamrishwa afanye nini? Ikawa ni funzo kwetu Waislamu wote kwa ujumla. Kuna masala ya kifikhi mengi yameingia huko, ahkami za mtu mwenye kupatwa na hedhi afanye nini, ni mambo gani yanayoruhusiwa kuyafanya, ni yapi ambayo hayaruhusiwi.
Na mengine yatakuwa mageni kwetu, kwa sababu ni mambo ambayo hayajasikika kutokana na hali tulizokuwa nazo za kimadhehebu, kwa sababu rai ya kimadhehebu inasema hivi, lakini ukija ukikuta kwenye sunna hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni kinyume. Haya tutajifunza kwa faida kwa wale ambao hawaendi kuhiji, itakuwa ni faida kubwa pia wanaipata. Nafikiri nimemaliza. Kama kuna swali tunaweza kuulizana.